Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, kifo kinavyotokea, kifo chochote kina funzo, kama sio mawili matatu, mojawapo linatukumbusha kwamba lazima kila mmoja atakufa. Kwa hiyo usinyanyue mabega sana, kuwa na upendo kama Abwao alivyokuwa na upendo. Tumejitokeza kuja kumuombea leo. Lakini kifo kinatufundisha thamani ya unyenyekevu. Kama Abwao angekuwa mnyenyekevu katika utendaji wake wa kazi, ni wazi kwamba tungekusanyika kwa wingi namna hii. Lakini kifo kinatukumbusha kwamba tukusanyike tuje kusikia neno la Mungu. Tumesikia heri 8 hapa, na naamini kila mmoja kuna kitu amekibeba pale. Heri wapatanishi, maana tukapatanishe huko nyumbani kwetu. Nilikuwa naongea na schoolmate wangu Father Juvenali, asante Mungu, kabla misa haijaanza. Mimi nikiwa seminari, nikiwa kiranja mkuu, alikuwa msaidizi wangu. Nikawa namwambia, unayoyaona duniani sasa hivi, kanisa linatakiwa lizame sana, viongozi wa dini wazame sana, turudi kwenye familia, tutengeneze watu wanaothamini upendo, wanaothamini utu, wanaokuwa wanyenyekevu, waadilifu na kadhalika. Wazazi wenzangu, turudi kwenye familia zetu, tutengeneze vitu, tutengeneze makamanda kama huyu aliyelala hapa. Lakini kifo kinatuambia au kinatukumbusha, nenda hudhuria usikie watoto wanawaambia nini wazazi wao. Nimemsikiliza ule binti mdogo hapa, amesema wazazi mtulinde. Ndicho kifo kinatukumbusha kwamba tuwalinde watoto wetu. Tumeacha kuwalinda, wanatendewa ndivyo sivyo. Lakini la mwisho, kifo cha Abwao kinatuambia tuache vita ya maneno. Inasambaratisha dunia, inasambaratisha mitaa, inasambaratisha vijiji, kata na familia. Tuache vita ya simulizi, ndugu zangu. Kifo kinatukumbusha hivyo, kwa sababu tukishasambaratika, kila mmoja akimchonganisha huyu, akijenga chuki kwa huyu, akifanya hivi, hatutakuwa na taifa lililosimama kama inavyosimama Tanzania sasa hivi katika amani, utulivu na usalama.